Naam, mtazamaji wa Mvuno TV, tuko hapa katika mkoa huu wa Arusha ambapo ni katika maeneo haya ya CCM mkoa wa Arusha. Niko na makamu mwenyekiti wa chama cha Draft mkoa wa Arusha. Tunazungumzia kuhusu uchaguzi ambao uko mbele yetu katika chama hiki cha Draft hapa mkoa wa Arusha. Karibu sana makamu mwenyekiti, kwa majina yako pengine.
Mimi kwa jina naitwa Paul Kiula, makamu mwenyekiti wa chama cha Draft mkoa wa Arusha. Hapa napozungumza unaona changamoto za wadau wa mchezo wa draft wakicheza kwa kasi kubwa na kwa bidii kubwa. Nichukue tu nafasi hii kwanza kuzungumzia mambo mawili ya msingi ambayo yako mbele yetu. La kwanza kabisa ni swala ambalo tulifanya kikao na afisa michezo mkoa pamoja na kaimu katibu tawala elimu na michezo na afisa michezo wa jiji. Katika kikao chetu hicho ambacho kilikuwa ni kikao bora kabisa kutokea, tukajadili baadhi ya ajenda, na ajenda mojawapo tulizungumzia kuhusu vilabu kufanya mashindano kienyeji pasipo kufuata taratibu. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwanza kuviomba vilabu vyote vilivyoko ndani ya mkoa wa Arusha vinavyohusiana na mchezo wa drafti kwamba ni marufuku kuandaa mchezo wa drafti pasipo kupata kibali kutoka chama cha drafti mkoa na hatimaye kupata kibali kutoka afisa michezo wa jiji.
Kuna mechi za hivi karibuni ambazo zilichezwa?
Kuna baadhi ya mashindano ambayo watu wamekuwa wakiyafanya ya kienyeji, tuseme kwamba ambayo hayafuati taratibu, hayazingatii kanuni na taratibu za mashindano kwa ujumla, kwamba lazima unapofanya mashindano yoyote yale unapaswa kuwa na kibali kutoka chama cha drafti mkoa na hatimaye pia kupata kibali kutoka afisa michezo wa jiji ama afisa michezo mkoa. Yote hiyo ni kuonyesha kwamba serikali inatambua mchezo wetu wa drafti, na kama inautambua mchezo wetu wa drafti na tumesajiliwa na Baraza la Michezo Taifa BMT, ni lazima tufate taratibu za serikali kuhusu maelekezo ya kufanya mashindano.
Tunajua mkoa wa Arusha kuna wilaya kama nne hivi bila kukosea. Kuna wilaya ya Karatu lakini pia kule Monduli. Sasa utaratibu wa kufanya uchaguzi unakuwaje hapo?
Ni kweli kwamba hapa tuko kwenye maandalizi pia ya kuelekea kwenye uchaguzi wetu wa chama cha drafti mkoa ambao niseme unatarajiwa kufanyika tarehe 14 mwezi wa 12, lakini tumeunda kamati ambayo inahusiana na uchaguzi na wametangaza tarehe ya kuchukua fomu, nadhani itakuwa ni tarehe 26 mwezi huu, mwezi tarehe 15 mwezi huu hadi tarehe 26 ya mwezi huu wa 11 itakuwa ni muda wa kuchukua fomu, na baada hapo tutakuwa na muda wa kurejesha fomu na watapitia labda kama kutakuwa na pingamizi lolote, na kampeni za uchaguzi zitaanza rasmi tarehe 1 na mpaka tarehe 13, na tarehe 14 mwezi wa 12 ndio tutafanya rasmi uchaguzi. Lakini niseme kwamba fomu zitapatikana makao makuu ya chama cha drafti hapa mkoani, karibu na jengo letu la CCM hapa ndipo fomu zitakuwa zinapatikana makao makuu katika uwanja huu wa Mama Samia. Na niseme fomu hizo zitaanza kutolewa kwa ada ya shilingi 5,000 kwa nafasi zote zinazogombaniwa. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa ada ambayo itatolewa kwenye uchaguzi wetu. Lakini pia niseme sasa kwamba kwa wilaya zetu zilizoko hapa mkoani Arusha tutahitaji kupata wajumbe wawili ambao watawakilisha kutoka kila wilaya kwa ajili ya kufanya uchaguzi huo. Kwa hiyo hivi sasa unavyoona tunafanya utaratibu wa kuvijulisha vilabu wilaya zote kwamba tutahitaji wajumbe wawili kutoka kila wilaya kwa ajili ya kuja kushiriki zoezi la uchaguzi. Maana huu ni uchaguzi wa mkoa na si uchaguzi wa klabu.
Na watakaopiga kura ni wanachama au pia wengine pia wanaruhusiwa wananchi wa kawaida?
Hapana, wanaoruhusiwa ni wanachama ambao wanashiriki mchezo wetu wa drafti kutoka wilaya zote za Arusha mjini, alafu na vilabu vyote vilivyoko ndani ya mkoa wa jiji la Arusha. Kwa wachezaji wote ambao wako kwenye vilabu vya mkoa wa Arusha wataruhusiwa kuja kujisajili kwa ajili ya kwenda kupiga kura. Kwa hiyo tutakuwa na kadi maalum ambazo zitatolewa kwa ajili ya watu watakaoshiriki zoezi la kupiga kura, na hizo fomu zitasambazwa kwenye vilabu na zingine zitapatikana hapa makao makuu ya chama cha drafti mkoa wa Arusha.
Naam, mtazamaji, ni katika uwanja huu wa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ambapo uko katika maeneo ya CCM mkoa wa Arusha. Nilikuwa na makamu mwenyekiti wa chama cha draft hapa mkoa wa Arusha ambapo nimeweza kuzungumza naye mambo mengi kwa siku hii ya leo kuhusiana na mchezo wa draft hapa mkoani Arusha. Endelea kutazama Mvumo TV, naitwa Elibariki Joshua.